فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد. أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد. قد تسامت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا محمد صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى تابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kuona maneno ya Imam Ibn Abi Nabhan katika darsa iliyopita wakati akijaribu kuelezea maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo si sauti wala si herufi. Leo tuangalie msimamo wa Ash'ariyya katika masala ya maneno ya nafsi. Anasema samahatu Sheikh Ahmad bin Hamad al-Khalili, hadha waqad uniya al-ash'ariyatu bilqawli fi al-kalam an-nafsi. Baada ya hayo yaliyotangulia, fahamu kwamba madhhab ya Ash'ari walizungumzia hili suala la maneno ya nafsi, wa'addawhu huwa al-kalamu adh-dhatiyatu lillahi azza wa jalla, na wakayafanya maneno ya nafsi ndiyo maneno ya dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waja'alu al-kalama al-munazzala ibaratan anhu, na haya maneno yaliyoshushwa Qur'ani na vitabu vingine wakasema kwamba ni maelezo ambayo yanatokana na haya maneno ya nafsi. Qala Imamu al-Haramain, amesema Imamu al-Haramain, i'lam anna al-kalama ala usuli al-muhaqqiqin ma'nan fi an-nafs, fahamu kwamba mazungumzo kwa mujibu wa misingi ya wahakikishaji, mazungumzo ni maana ambayo ipo ndani ya nafsi. Itafahamika vipi maana hii ya ndani ya nafsi? Anasema huwa ma tadullu al-ibaratu alayhi, maana hii itafahamika kupitia maelezo. Yaani mtu itabidi atoe maelezo ili ifahamike ile maana ambayo anayo ndani ya nafsi yake. Falibaratu idhan laysat falibaratu idhan dalalatun ala alkalam. Kwa hivyo maelezo anayotoa mtu ni maana ambayo inakufahamisha yale maneno yake aliyokuwa nayo ndani ya nafsi. Walaysat bi'aini alkalam, wala sio maneno yenyewe. Maneno yenyewe yamo ndani ya nafsi. Maelezo anayoyatoa mtu ni dalala, ni mfahamishaji tu wa haya maneno ya ndani ya nafsi. Wa hiya nazilatun manzilata ar-rumuzi wal isharati al-mu'aqqibati ifham al-mukhatabin. Haya maelezo anasema ni sawa sawa na alama au ishara ambazo zinatolewa ili kuwafahamisha wanaozungumzwa. Kwa mfano, unaweza ukamwita mtu si kwa kutumia mdomo na maneno, bali kwa kutumia ishara ukamfanyia tu hivi, ukamuona kashafahamu anakuja. Kwa hivyo hapa we utakuwa umezungumza naye na umemwambia, lakini barabarani utakuwa ndio utakuta ishara zimewekwa, sio kwa mdomo, ni kauli zinatolewa. Pinda kulia, unapinda kwa kuona alama tu, pinda kushoto, utapinda, nenda moja kwa moja utakwenda, utakuta traffic light imewaka alama nyekundu kwamba usipite na hupiti. Ikiwaka kijani pita, unapita. Usimuovertake fulani, utaona alama. Kwa hivyo ndiyo hivi anavyokusudia yeye, anasema wakadhalika durubul mukatabat, wakadhalika turuqul mukatabat, hal kadhalika njia za maandishi, wa ghairiha, na nyinginezo, min durubi al-amarati al-mansubati li-ifhami al-kalami al-qa'imi bin-nafs, ni katika namna ya alama ambazo zimewekwa ili kuyafahamisha maneno yaliyomo ndani ya nafsi.
Hayo ukiyataka rudi katika kitabu chake Al-Juwaini Abdul Malik ibn Abdullah bin Yusuf, At-Talkhis fi Usul al-Fiqh, juzuu ya kwanza, ukurasa wa 239 mpaka 242, Darul Bashairi Al-Islamiyya. Leo tuishie hapa insha Allah, tutakuja kuendelea katika sehemu nyingine. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
عالم بالدين فخر وابتهاج، يا مثالا حاملا دين الرشاد. أحمد يا شيخنا نورا لنا، يا فقيها طائعا رب العباد. قد تسامت